Yes, wapendwa wa Salma Collection, tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali kuhusiana na kuhamasishana katika maisha, na leo kwenye section yetu ya The News with Salma Collection tunaenda kuangalia juu ya mambo matano ambayo yanaweza kukufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako. Mambo matano ambayo yanaweza kukufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo tunaenda kuyaangalia moja badala ya lingine. Kwa hiyo tunasema jambo la kwanza ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ni kumtegemea Mungu, kumtegemea Mungu. Yaani tunasema kabla hujafanya jambo lolote, mtangulize Mungu, mtangulize Mungu kwanza. Unafanya biashara, aidha unasoma, yaani unafanya kitu chochote, kitu cha kwanza kabisa kabla hujaanza ni kumtegemea Mungu. Naamini kila mmoja hapa ana imani yake na naamini kila mtu hapa ana dini yake. Kwa hiyo ni lazima kumtegemea Mungu kwanza ili uweze kufanya mambo yako kwa usahihi na uweze kufanikiwa na si vinginevyo. Kuna watu bwana wanaweza wakawa wanafanya biashara lakini wenyewe wanaamini kwamba mpaka uende labda kwa waganga, labda uende kwa mtu fulani aweze kukuombea ili uweze kufanikiwa. La hasha, mtegemee Mungu, muombe Mungu, hakika utafanikiwa katika safari yako ya maisha. Jambo la pili ni kuchagua unachoweza kufanya. Kuchagua unachoweza kufanya. Hapa tunazungumzia zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kutafuta maisha. Maybe wewe ni mjasiriamali, wewe ni mfanyabiashara. Biashara ziko nyingi, eh? Maybe wewe ni fundi labda. Hebu jichunguze katika nafsi yako, nafanya utafiti wa kutosha, jiangalie kipi ambacho unapenda kufanya na utaweza kufanya. Kwa hiyo ukifanya hivyo, utafanikiwa katika kile ambacho unataka kukifanya. Jambo la tatu ni kufanya kwa malengo. Jambo lolote ambalo unalifanya, iwe kusoma, iwe kufanya biashara, iwe ufundi na kadhalika, kuwa na malengo. Mfano wewe ni mwanafunzi, ehe, una malengo gani kwa mwaka huu? Unatarajia ufaulu kwa kiwango gani? Wewe ni mfanyabiashara, kuwa na malengo. Ehe, unatarajia mwaka huu ufanye biashara gani na upate faida kwa kiasi gani, na mikakati gani ambayo umeiweka ili kuweza kufikia sasa hayo malengo. Hilo tunasema ni jambo la tatu. Jambo la nne tunasema ni kufanya kwa bidii. Sasa hapa kwenye kufanya kwa bidii, naomba tukumbushane kitu kimoja. Jambo, wazungu wanasema there is no shortcut way katika mafanikio. Mafanikio yoyote lazima ujitume. Mafanikio yoyote lazima ufanye kazi kwa bidii. Chochote unachotakiwa kufanikiwa hakiwezi kuja tu, kinahitaji jitihada, kinahitaji nguvu, kinahitaji muda. Kwa hiyo kifanye kwa bidii, na ukifanya kwa bidii lazima utaona matunda yake, kwa sababu mwanzoni tayari umeshaanza na kumtegemea Mungu. Na jambo la mwisho tunasema fanya kwa mwendelezo pasi na kukata tamaa. Fanya kwa mwendelezo pasi na kukata tamaa. Sasa hapa nataka tukumbushane kitu kimoja. Kuna watu bwana, anaweza akawa anawaza kwamba mimi labda ni napenda kuhusiana na masuala ya upishi. Umeona eh? Naenda kujifunza upishi. Ameenda amejifunza vizuri, tayari ameshakuwa mpishi mzuri. Sasa anajaribu kuingia maybe sokoni kutafuta sasa soko ya kile ambacho amekisomea au kile ambacho anakifanya. Sasa mtu anaanza kwenye kuanza, wanasema mwanzo ni mgumu siku zote, hakuna mwanzo rahisi. Unapoanza lazima unatakiwa utumie jitihada, lazima utumie nguvu, na wakati mwingine lazima utumie gharama katika kukifanikisha kile ambacho unataka kukifanya. Sasa mwingine akianza tu, akipata changamoto kidogo, basi anaacha, maana yake anakuwa hana mwendelezo wa kile ambacho amekianzisha. Lakini pia kuna wale ambao wanakata tamaa kwa vile tayari umeshakichagua kitu fulani na unaona kabisa, yani kitu hichi mimi moyoni ndio naweza kukifanya na ninakipenda, basi fanya kwa mwendelezo na usikate tamaa. Katika njia za mafanikio kuna mambo mengi, kuna kuanguka, kuna kushuka, kuna kupanda na kuna kufanyaje. Lakini ukiwa unafanya kwa mwendelezo na kukata tamaa na kujifunza kujua kwamba wapi panaponisababisha maybe nianguke na wapi natakiwa nipaboreshe na kadhalika, hakika utafanikiwa. Kwa hiyo The News with Salma Collection leo tulikuwa tunataka tujikumbushe Kuhusiana na hayo mambo matano, naamini kila mmoja ameyapata vizuri. Sasa nilikuwa napenda kwa kuendelea kupata masomo mengi usubscribe YouTube channel yangu, nitakuwa naweka masomo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya maisha na mambo mbalimbali kwa ajili ya kuhamasishana. Tunasema see you the next level. Salma Collection, the good and quality service ndo kitu tunakizingatia.